Hali gani mwanamichezo, popote ulipo, karibu tuweze kuangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Klabu ya Tottenham Hotspur imeshinda michezo yao mitano ya Ligi Kuu Premier League licha ya kuruhusu goli wa kwanza msimu huu, idadi yao ya juu kimsimu tangu wafanye hivyo tena msimu wa 2015-16, pia wakifanya hivyo kwenye michezo mitano. Nao tai wa London Crystal Palace hawajashinda mchezo wowote kwenye michezo yao nane iliyopita ugenini kwenye Premier League, wakidraw michezo mitatu na kupoteza michezo mitano, wakishindwa kushinda mchezo wowote kati ya michezo yao miwili iliyopita licha ya kufunga goli wa kwanza kimchezo kwenye michezo yao yote, wakifanya hivyo kwenye draw ya 1-1 dhidi ya Everton na kwenye kipigo chao cha 2-1 dhidi ya Spurs. Vilevile winga Timo Werner alifunga goli lake la kwanza la Ligi Kuu Premier League na Spurs na goli lake la kwanza kwenye shindano hilo tangu Aprili 2022 akiwa na Chelsea dhidi ya Arsenal. Anakuwa mchezaji wa nne kuzifungia goli Chelsea na Spurs kwenye Ligi Kuu Premier League baada ya Eidur Gudjohnsen, William Gallas na Gustavo Poyet. Pia Spurs walipiga pasi sahihi 728 kwenye mchezo huu dhidi ya Crystal Palace, ni idadi yao ya juu wakiwa katika dimba la nyumbani kwenye Ligi Kuu Premier League tangu msimu wa 2003-2004. Na katika michezo yake 50 iliyopita ya Ligi Kuu Premier League akiwa na Leicester na Spurs, James Maddison sasa amehusika moja kwa moja kwenye magoli 36 akifunga magoli 17 na kupiga asisti 19. Vile Son Heung-min sasa amehusika moja kwa moja kwenye magoli 19 katika michezo yake 20 iliyopita ya Premier League akiwa na Spurs akifunga magoli 13 na kupiga asisti 6, na amefanikiwa kufunga magoli 9 dhidi ya Crystal Palace kwenye shindano hilo, huku akifunga magoli mengi pekee dhidi ya Southampton magoli 10. Na hii ilikuwa ni kwa mara ya 12 Manchester City inatokea nyuma kwenye mchezo wa Premier League msimu huu. Ni msimu wa 2019-20 ndio waliotokea nyuma mara nyingi kimchezo 13 chini ya utawala wa Pep Guardiola. Licha ya hilo, Manchester City wamevuna pointi 21 kutoka ule upande wa kutaka kupoteza mchezo msimu huu wa Premier League, na idadi yao ya juu kabisa katika msimu wa Premier League kuvuna pointi nyingi kimsimu, ambapo ilikuwa ni msimu wa 1993-94 ambapo walivuna pointi 20. Na Manchester City wamekamilisha ushindi wao wa nyumbani na ugenini kwenye Premier League dhidi ya mahasimu wao Manchester United kwa mara ya sita sasa, huku nusu kati ya hizo yaani mara tatu zikiwa ni chini ya utawala wa Pep Guardiola, akifanya hivyo msimu wa 2018-19, 2021-22 na msimu huu wa 2023-24. Na kipigo hicho kwa Manchester United ni cha 11 kwenye Premier League msimu huu, huku ikiwa ni timu pekee ambayo Manchester United ilipoteza michezo mingi zaidi kimsimu kwenye shindano hilo ni msimu wa 2013-14 na msimu wa 2021-22, ambapo katika misimu hiyo miwili walipoteza michezo 12 kila msimu. Na vile vile pia Phil Foden amefunga magoli 18 kwenye mashindano yote na Manchester City msimu huu, ni idadi yake ya juu kabisa katika msimu mmoja, akiweka kando rekodi yake ya msimu wa 2020-21 ambapo alifunga magoli 16. Manchester United pia ilifanya majaribio matatu ya kupiga mashuti katika mchezo dhidi ya Manchester City. Ni mara moja tu kwa kuanzia msimu wa 2003-2004 ndio walipiga mashuti machache zaidi kwenye mchezo wa Premier League, ambapo ni mashuti mawili kwenye mchezo dhidi ya Liverpool ambapo ilikuwa ni Aprili 2022. Vile vile klabu ya Sheffield United inakuwa timu ya kwanza ya Kiingereza kwenye zile ngazi zote nne za ligi kuruhusu magoli zaidi ya matano katika michezo minne mfululizo ya nyumbani kwenye mashindano yote, na pia timu ya kwanza ya Kiingereza kupoteza michezo mitatu mfululizo ya ligi kuu dimba la nyumbani kwa takriban zaidi ya magoli matano. Vile vile Martin Odegaard sasa amefunga magoli 17 ya ligi kuu Premier League ugenini na Arsenal tangu mwanzoni mwa msimu wa 2021-22, huku kiungo pekee aliyefunga magoli mengi zaidi yake kwenye shindano hilo tangu muda huo akiwa ni James Ward-Prowse. Naye Gabriel Martinelli amefunga goli na kuasisti kwenye mchezo wa ligi kuu Premier League kwa mara ya nne sasa, huku hii ikiwa ni kwa mara ya pili akifanya hivyo kwenye mchezo wa ugenini dhidi ya Sheffield United Baada ya kufanya hivyo tena Aprili 2023 dhidi ya Liverpool pale dimbani Anfield. Vilevile Kai Havertz sasa amefunga goli na kuasisti katika kila mchezo kwenye michezo yake miwili iliyopita ya Premier League akiwa na Arsenal. Anakuwa mchezaji wa kwanza wa Arsenal kufanya hivyo kwenye michezo mfululizo katika shindano hilo tangu Henrikh Mkhitaryan afanye hivyo naye Februari 2019. Na goli la kujifunga la Jayden Bogle lilikuwa ni goli la tano kwa Sheffield United kujifunga kwenye Premier League msimu huu, ikiwa ni idadi ya juu kuliko timu nyingine yoyote kwenye shindano hilo la Premier League msimu huu wa 2023-24. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.